Binti ameshaenda hospitalini au bado?
Hospitalini?
Mm.
Ah, spana hapa bado tulikuwa bado kwenye tukio hili, tumalize hapa, mapikipiki yapo, ndio tumpeleke wapi?
Mm. Mm.
Tumpeleke hospitalini wakampime, waangalie.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi tulikuwa bado.
Hali yake ikoje mpaka sasa hivi?
Hali yake sasa hivi ni nzima tu, hata kutembea akasema hali yangu ni nzima, hata nani hii damu yenyewe imetoka kidogo tu kama kawaida.
Mm.
Lakini tuna hofu wakaangalie tu tumbo lake.
Mm.
Kama zuri kama likoje watuambie, ndio asitudanganye aseme mzima, lile vitu limeoza vile. Tunaogopa hapo.
Yule mtoto anaonekana ni kama vile kaozea tumboni.
Alikuwa maji alikuwa mengi sana, yale maji tu yamepiga tu paa mara moja, ya pili hili likatoka.
Kwa nini inaonekana kuwa na vidonda kiasi kile? Unadhani ni kitu gani kilichosababisha aonekane kuwa na vidonda vile?
Sijui yale maji, huyu mtoto si maji ile ikamfanyaje, ikamchoma.
Mm.
Ukikaa tu kwenye maji sana, hata mwili wako tu we yale ya baridi, si unaona na mwili wako una nani, utaanza kuwe mwembamba mbamba hivi, unalegea hivi. Yule maji ikamchoma, ndio akaanza kufanyaje, yanachubuka chubuka vile. Mkono huu kaja amechubuka, lakini mle mote amechubuka huku tu nje. Tulivyomfunika nguo, ukiondoa nguo yanachubuka. Si alikuwa ametoa na yanapigwa na maji tumboni, yale maji ya tumboni, sijui alikuwa ya moto, sijui nini, hatujui. Ujue huyu alivyobeba mzigo wake huu sasa, kama hayajui tu vizuri, kasema tu yana mzigo vizuri, lakini alikuwa tu yaye mtu mwenye kuangalia huu mzigo basi kuangalia huu mzigo, alikuwa aseme jamani, mzigo wangu kivipi? Wale wenye kumpima wamepima tu, lakini hawamwambii.
Mm.
Sasa sijui wale walikuwa wanaona au hawaoni, hapo hatugundui kabisa.
Mm. Mm.
Ndio hivyo tunaona huku maji yalikotoka, yametoka wapi mengi mengi hivi.
Mm. Mm.
Mzigo ulikuwa mkubwa, lakini kitu kidogo. Hapo watu tunashangaa, na we umeona kile kitu kidogo sana,
Na alikuwa na kilo ngapi?
kale hili liliotoka kilo 2.
Mm. Mm.
Tangu jana wangu mpaka nimefikia uzeeni sijawahi kuona maajabu kama haya.
Mm. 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 Sawa. Sure. Na unaiambiaje sasa serikali na rais kwa vitu kama hivi, ingefanya nini?
Serikali tu tusaidie, kwa sababu hatujui sasa kilichoendelea mpaka kimeunguza kiumbe kama hicho.
Na mngekuwa na wataalam pengine wangeweza kusaidia au mngegundua chochote, au labda unaona limetokea basi limeisha?
Basi hii ni utaratibu tu, ni kumpeleka mzazi hospitalini akachunguzwe na wataalamu kama kuna ubovu ama mama mzazi alikuwa na ubovu, hatuelewi. Maana yote haya nayo huwa yanatokea haya.
Mm-hmm.
Majina yangu naitwa Fredrick Maile, ni mkazi wa kijiji cha Engusero, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mdunku. Leo usiku wa kudamkia leo tarehe 11 nimepata taarifa kwa jirani kwamba kwenye kijiji changu mtaa wa Majengo kuna mama akajifungua, ina maana ikawa bahati mbaya, lakini mtoto akawa ina maana huku kichwani macho yametoka, lakini akiwa tena na alama ya kidonda huku mgongoni. Kwa hiyo nilipata hizo taarifa saa 2:30 za usiku, wakati wamemwandaa yule mama kumpeleka kwenye kituo cha afya.
Wanawake nao wana mika yao mingi tu, wanajua wao, lakini ndio hivyo.
Na uliposikia hili tukio wewe ulionaje?
Si, tu mbaya sio nzuri, ni mbaya sio nzuri. Mtu anatakiwa alete kitu kiumbe kizuri, watu wafurahi. Sasa kama kinakuja kina nani ustaarabu, si vizuri kwa kweli. Tunaomba, ndio maana tunafanyaga hiyo miko kwa mazindi, yani haya ni mazindiko yetu ya Kigogo tu, Wanatumiaga hivyo kwa kuhangaika ili isije ikarudia kwa mtu mwingine tena. Ndio maana ya kufanya hiyo mambo yote niliyokuambia, niliyokueleza.